Hello guys, how are you? Habari, Bwana Yesu asifiwe. Bonjour, comment ça va? Karibuni sana katika channel ya City Heaven TV. Siku ya leo tuna makala nzuri sana sana sana. Mbele hapa ipo mwalimu pamoja na dada yetu huyu mrembo kabisa, mbarikiwa huyu, ambaye tutakwenda kujifunza mengi sana kutoka kwake, kwa sababu dada huyu ni dada ambaye amepata uokovu muda sio mrefu. Atakwenda kutufundisha na kutuelekeza na kutuhadithia ilikuwaje mpaka akaweza kumuelewa Bwana Yesu na kuwa mmoja miongoni mwa wafuasi wake. Lakini pia kuna maswali mengi ambayo yanatoka upande wangu, lakini pia kwa mwalimu hapa. Yote haya ni kwa ajili ya wewe mfuatiliaji wa City Heaven TV, uendelee kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na dini yako, lakini imani yako, lakini pia kuhusiana na jamii yetu kwa ujumla. Karibu sana. Subscribe, share pia kwa marafiki zako na wapate kujifunza kama wewe ambaye unatazama muda huu utakavyokuwa umejifunza. Karibu sana dada, ujitambulishe majina yako. Lakini pia mwalimu pia utajitambulisha majina yako kwa sababu kuna wengine hawakufahamu, na baada ya hapo tutaanza moja kwa moja katika makala yetu. Karibu sana dada.
Kwa majina yangu naitwa Anita Brighton.
Anita Brighton, asante sana. Na mwalimu karibu sana.
Mi ni sio mgeni sana, naitwa Oscar Gaspar, ni mwinjilisti pia ni mchungaji.
Dada Anita Brighton, tutaomba kidogo sauti yako uiongeze kwa ajili ya watazamaji wetu wapate kufurahia video hii, kwani wengi wanahitaji sana kujifunza kutoka kwako. Tunaomba historia yako kwa ufupi. Tumesikia kwamba uliwahi kuwa Muislamu na baada ya hapo Injili ikakuingia kisawasawa na ukajiunga na kuwa mfuasi wa Bwana Yesu aliye mtakatifu. Hebu tuambie ni kitu gani kimekuvuta katika Ukristo na ilikuwaje mpaka ukaipata Injili?
Kiukweli mpaka nakuja kufikia Ukristo, kuingia kwenye ulokole, kuokoka kuwa mtakatifu, ni mengi sana niliyoyapitia. Nilianza kwenye Uislamu, nikawa Muislamu, lakini kutoka kwenye Uislamu nikajikuta ninaingia kwenye njia ambazo hazikuwa sahihi. Nikajikuta naingia kwenye masuala ambayo ni ya kishirikina kutokana na matatizo yaliyokizi ya kimaisha. Ili kujikwamua kimaisha, nilijikuta ninaingia kwenye masuala ya uganga ili niweze kupata mfumo mzuri wa kimaisha, lakini kiukweli haikuwa hivyo. Nilihangaika sana kwenda kwa waganga. Nilianza taratibu, nikaingia kwa waganga, nikaambiwa nina majini. Kuambiwa nina majini, kweli na mimi nikaamini. Kwa sababu nikaambiwa ukiyatia hayo majini, maisha yako yatakuwa mazuri. Maisha yako yatakuwa mazuri, na sana sana yaliyokuwa yananisumbua ni hali ya uchumi na hali ya ndoa. Changamoto za ndoa na changamoto za uchumi ndio zilizonifikisha huko. Kweli nilihangaika kwa waganga mbalimbali, ikafika hatua nikapata mganga mmoja aliniambia kwamba wale majini inabidi nikawaite ili wapate zawadi zao ili maisha yangu yawe mazuri. Na mimi nilifanya hivyo, nilijikuta ninatumia kiasi kikubwa cha pesa ili kuwaridhisha hao majini. Lakini kiukweli haikuwa kama vile nilivyotarajia. Majini wale walipata zawadi, zawadi walipata, sherehe kubwa ikafanyika, wakala kama kawaida, nikala mpaka mihuri kwa majini, nikagonga muhuri mpaka mume wangu kitambulisho kwa hao majini, mpaka mtoto wangu katambulisho kwa hao majini. Wote tukala muhuri kwa mwalimu ambaye ananisimamia kwenye masuala ya kimajini. Siku ziliendelea na kuendelea, lakini hakuna kilichobadilika. Nikajikuta ninapoteza hela nyingi sana kwenye hayo mambo. Maana akitoka jini huyu unaambiwa kwamba kuna jini mwingine naye apate zawadi, akitoka huyo unaambiwa kwamba kuna jini mwingine naye apate zawadi. Hela zinaenda, lakini hali ya uchumi iko pale pale na mvurugano wa ndoa pia uko pale pale. Wanangu wanateseka vile vile, kwa hiyo hakuna nilichokiambulia. Lakini sikukata tamaa, nikaamini kwamba pengine au majini wakiridhika zaidi maisha yangu yatakuwa mazuri, lakini kiukweli hakuwa hivyo. Niliendelea hivyo hivyo, mwisho wa siku nikaambiwa kwamba inabidi niwe mganga kabisa. Ili niwe mganga kuna mambo ilibidi niyafanye. Au majini wote inabidi kwanza walizike. Nikafanya sherehe ndogo kukabidhiwa mavazi, kila jini alikuwa na valio lake. Na majini ambao nilikuwa nao muda huo walikuwa ni majini wanne ambao walipata zawadi kwa wakati ule. Na mambo mbalimbali yaliendelea kitamaduni, na kila jini ana tamaduni zake na kila jini ana sherehe yake.
Na nilifuata hayo yote. Ikafika hatua mpaka nikawa ninakaa kwenye kilingeni kwa mwalimu wangu wa majini, nazidi kujifunza, ninatibia mpaka watu wengine wanakuja pale napiga ramli, lakini yote ni kwa sababu ya hali ya maisha. Yote ni kwa ajili ili maisha yangu yapendeze na mimi nijikwamue kwenye hali ya uchumi, kwa sababu niliamini kwamba nikiwatekelezea wale majini maisha yangu yatapendeza. Lakini kiukweli haikuwa hivyo. Bado nilizidi kufeli. Niliendelea na kuendelea, nikawa ninafungulia watu mpaka njia panda, ninawafungulia kuwafanyia matambiko njia panda, makaburini, kwa kuongozwa na mwalimu wangu wa majini. Lakini bado ikafika hatua kwamba inabidi tena mimi nikabidhiwe mkoba wa kuja kuwa mganga. Lakini kabla sijafanya hivyo, nikakutana marafiki ambao wakanishawishi tena kwenda mizimuni. Tukaenda sehemu mizimuni, sehemu hiyo inaitwa Kijiwe Mtu, kwenda kuwaomba zaidi yao majini. Kweli nilifika kule kwenye mapango ya mizimu, niliomba na kuomba, nikaahidi kwamba nikifanikiwa mambo yangu nitapeleka kiasi fulani ambacho mimi nilikuwa nimeahidi pale. Lakini bado ilifeli, hakuna nilichokiambulia. Nikarudi tena kwa mwalimu, mwalimu ni hiyo ilikuwa ni siri yangu na marafiki zangu, kwa sababu mwalimu asingenielewa kama angejua kwamba mimi nimeenda tena kwenye mizimu. Lakini yote nahangaika kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya ndoa yangu, na huyo mume wangu alijitoa sana kutoa hizo pesa kwa sababu na yeye imani yake ndivyo ilivyokuwa, kwamba na yeye anaamini majini, anaamini masuala ya shiriki, na mimi nikaamini vile vile kwamba hapa lazima nifanikiwe. Sikujua kama Mungu anaweza akaniinua zaidi hao majini. Kwa hiyo maisha yangu yakaendelea hivyo hivyo. Nikaendelea kufanya hivyo na mwalimu wangu, tunakaa pale, tunafanya vile, tunapiga ngoma za majini usiku, tunakesha kwa ajili yao majini, tunavalishwa nguo kama hayo, na mimi nikajiona kweli hapa mimi naenda kuwa mganga kwa ajili ya watu wengine, na mimi naenda kuinuka sasa kimaisha. Lakini hali ndio ilivyozidi kuwa mbaya zaidi. Hali yangu ikazidi kuwa mbaya zaidi ya mwanzo. Maana ukifanya hivi jini anakuambia mimi nataka kitu fulani, unafanya, unapoteza hela, hata kile ulichokuwa nacho cha akiba kinaishia kule, unajikuta hata ile kule inakuwa ni mbaya zaidi. Lakini siku moja ambayo ni neema ya kipekee ilipokuja kwenye maisha yangu, ndipo nilipojua kwamba Mungu ni zaidi ya wale majini, na Mungu ni zaidi ya ile mizimu, Mungu ni zaidi ya kila kitu chini ya hili jua. Ndipo nilipokutana na Injili, nikaamua kumfuata huyu Yesu ambaye ni mkombozi wa maisha yangu. Na tangu nilipomkubali huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sijawahi kupata shida hata siku moja. Nilijikuta naishi maisha yenye furaha na amani. Nilijikuta yani hata yale magonjwa yaliyowahi kunisumbua, kila siku mimi nilikuwa ni wa hospitalini, kila siku ni wa kupoteza hela. Yani nimekuwa na amani, sijui hospitalini ni kulazwa wala kuwekewa diripu mpaka sasa hivi. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu. Maana nimetambua kwamba Mungu ni zaidi ya kila kitu chini ya jua. Hakuna anayeweza kushindana na Mungu. Hayo majini wenyewe, yani na kabla ya hapo kuna watu waliniambia kama utaacha haya majini au utaacha kuwatumikia majini, wenda ukawa chizi au ukafa kabisa. Majini ni hatari mno, watakuua. Lakini mimi nilisalia na nikasema haiwezekani. Kama Mungu yupo na majini ndio aliumbwa na Mungu, mimi majini hawawezi kuniua wala nikawa chizi hata siku moja. Nikaamini kwamba Mungu ni yupo, na kweli yale mavalio nikachoma yale ambayo nilikuwa nimekabidhiwa kwa ajili ya wale majini wa majini waliokuwa wanavaa. Kila jini akija na vazi lake, unavua ili jini anakuja unavalishwa lingine, yani unajikuta na mavazi kama yote kwa ajili ya majini. Nilichoma moto na nikasema kama nitakuwa chizi nitaamini kwa Mungu yupo, lakini sikuwahi kuwa chizi. Sijawahi yani kufa, na nipo hai mpaka leo hii kwa ajili ya huyu Mungu. Nimeiona neema kubwa kutoka kwa Mungu. Mungu amenisimamia na amekuwa mwaminifu sana kwangu. Sijawahi kuumwa tena kwenda hospitali kulazwa mimi wala kuwekewa dilipu, na wala sijawahi kulia tena njaa, na maisha yangu ni mazuri na yanaendelea vizuri. Kwa kweli nimshukuru sana Mungu.
Asante sana, asante sana. Hata mimi pia mtazamaji naitizama pia pamoja na watazamaji wengine nimejifunza kitu hapa. Lakini kabla sijaongea chochote, naomba nimpe nafasi mtumishi wa Mungu apate kuzungumza chochote ama kukuuliza chochote pia kwa faida ya watazamaji. Karibu sana mtumishi.
Na labda angeweza akatueleza labda kwa jinsi gani labda alianza kuingia kwenye mambo hayo Ya kishirikina, na hapa akazungumzia kijiwe mtu, labda angetuambia hicho kijiwe mtu kiko wapi na kipo kipoje labda.
Hiyo kijiwe mtu ipo Kigamboni, ipo sehemu moja Kigamboni, ni pembezoni mwa bahari. Na hiyo kijiwe mtu, unapoambiwa kwamba kijiwe mtu ni kwamba kuna mti fulani upo baharini, na huo mtu yani ulivyochongwa ni kama mtu, kwa maana ni kama mtu. Na pale unapofika pale uwezi ukapanda ukiwa na akili zako timamu. Ili uweze kupanda juu ya ule mti, na watu wanaamini kwamba ukiwa umepandisha ukapanda juu ya ule mti matatizo yako yote yameisha. Au ukiweza kufika pale kwenye ule mti kuchota yale maji, tayari wewe matatizo yako yote yamefanyaje, yameishia pale. Lakini mimi sikuweza kufika kwenye huo mti, bali nilichokifanikisha mimi kufika pale ni kwenye lile pango. Na unapoingia kwenye lile pango inabidi uwe na vitambaa vya majini wote uliokuwa nao. Kama una jini wa nguo nyekundu ambaye anatambulika kwa jina la Makata, inabidi uwe na kitambaa chekundu. Ukiwa na jini Sharifu, inabidi uwe na kitambaa cha kijani. Na ukiwa na jini Sulemani bin Daudi, inabidi uwe na kitambaa cheupe. Ukiwa na jini mweusi ambaye ni Kimbunga na wenzake wa nguo nyeusi, inabidi uwe na kitambaa cheusi. Kwa maana hiyo mimi nilivyokwenda pale vitambaa vyote nilikuwa navyo, kwa sababu nilikuwa na majini wanne. Nikafunga pale, kila fundo unalolifunga unaomba maombi yako. Ukimaliza vyote kufunga unawasha udi. Ukimaliza kuwasha udi na ubani, unakuwa na sharubati na yenyewe unakuwa nayo pale. Ukimaliza vyote unaweka pale, unawasha udi, unawasha ubani, ndio unapoanza kuomba mambo yako kikamilifu. Na wakati wa kuomba ukipandisha, kwa maana wale majini wakijia kichwani mwako, ndio utaweza kupanda juu ya ule mti. Ukipanda juu ya ule mti, hapo ndo mambo yako yanaenda kukamilika. Ukishashuka unachota yale maji, unatoka nayo baharini, unaamini kwamba mambo yako yote yamebakia pale. Lakini kama hujafanikisha kufika pale kwenye ule mti, ndo hapo unapotoa ahadi kwamba nikifanikisha jambo fulani nitaleta kitu fulani. Na wengine wanapeleka pale mbuzi, na leo hii ukienda pale uweze ukakosa mbuzi, uweze ukakosa kuku, na watu wengi ambao ni wakubwa wanakuja pale na magari yao kuleta. Yaani unakuta watu ambao ni wale wakubwa, ambao mtu ambao huwezi kumzania, unamkuta pale kaleta mnyama ambaye ameahidi kwamba pengine nitaleta ng'ombe au mbuzi au nitaleta kiasi fulani cha pesa. Kweli pale huwezi kukosa pesa, hata ukienda sasa hivi huwezi kukosa pesa wala kitu chochote. Utakuta mbuzi, utakuta kitu fulani, lakini vile vinapatikana kwa watu ambao wamekula, yani ambao wameweka agano pale kwamba mimi nikifanya jambo fulani, nikifanikisha kitu fulani, nitaleta kitu fulani.
Naam. Je, hizo pesa zinazowekwa pale mbuzi zinaenda wapi? Wanakuja kuchukua kina nani?
Pale kuna makazi ya watu ambao wako pale, kuna watu ambao wanaishi pale, na ukienda kuna mji fulani ambao unafuga sana mbuzi pale. Kwa maana hiyo watu wakishaweka pale, mtu mwenye uhitaji anaweza akachukua yule mbuzi akaenda kuzalisha. Kwa hiyo anafuga, anapata mifugo yako, yani mifugo inakuwa mingi kwa kupitia pale. Na mwenye uhitaji wa pesa, mtu anapowahi pale anachukua kiasi kile cha fedha anaweza kutumia. Kwa maana hiyo wenyewe kwa imani ambayo mtu anakuwa anaamini kwamba yule mbuzi akichukuliwa matatizo yangu pia yameisha. Na zile fedha zikichukuliwa pia matatizo yangu pia yamefanyaje? Yameisha. Mwingine anaahidi kabisa, jini fulani ukinisaidia mimi nitakuletea vazi. Vazi ndo hapo sasa utasema naleta vazi mita ngapi? Kama ni vazi labda mita 3, unanunua kitambaa chako cha mita 3 unapeleka pale. Akija mtu mwenye majini akipandisha pale, anachukua lile vazi anaondoka nalo.
Inakuwa haina madhara yoyote.
Haina madhara yoyote.
Naam. Sasa kwao jini wana majina yao kabisa. Huyo kitambaa mweupe ana jina lake, na umezungumzia hapo Makata kwamba Makata anatoa chekundu. Tunavyojua sisi kitambaa chekundu huwa kinamaanisha kama hatari. Je, unamaanisha kwamba jini Makata ndiye anayetumwa kwenye mambo ya kuangamiza labda, au sijapata tufafanulie kidogo hapo?
Napozungumza jini Makata, jini Makata ni jini anayetumika sehemu mbili. Tuseme kama sehemu tatu. Jini Makata ni jini anayeokoa, yani anayesaidia, na ni jini anayeua. Sio kama mnanielewa. Lakini jini yule yule anaweza kutengeneza jini wabaya.
Yaani mtu umemkosea, yani labda amepanda kwa mtu, labda mtu fulani akamkosea, yule ambaye amekuja kumhudumia akamkorofisha, akatengeneza jini na akamtumia. Lakini pia vile vile huyo mgonjwa akaja tena yule jini yule yule akamsaidia. Maana ya kuwa nguo nyekundu, jini Makata nguo yake nyekundu inaweza kuchanganyikana na rangi zingine, ambapo ni rangi nyeupe, nyekundu na rangi nyeusi. Inamaanisha kwamba mchawi yeyote huwa anavaa nguo nyekundu na nyeusi. Kwa maana hiyo jini Makata ni kwamba anakata sehemu yoyote. Kwenye uchawi yupo, kwenye wema pia yupo. Ndio maana akaitwa jini Makata. Na napozungumzia jini Selemani bin Daudi, yule ambaye anatumia dua, yani anapopanda, yani kutumia dua tu, na ndo jini, ndo baba wa majini wote anayeitwa Selemani bin Daudi. Kwa maana majini wote yeye ndo baba yao. Na utakaposikia kwamba jini Maimuna, jini Maimuna ndo mama wa majini wote. Majini wote ndo mama yao anaitwa Maimuna. Kwa maana majini wote wapo chini ya Maimuna na Selemani bin Daudi. Pia jini Sharifu ndo jini unaposikia kwamba jini mchafu, yaani jini Sharifu anajigeuza ni kama jini Makata. Anaweza akajitambulisha jini Sharifu, baadaye akajitambulisha Selemani bin Daudi, baadaye akajifanya yeye Maimuna. Ni jini ambaye anabadilika badilika, kwa wema yupo na kwa ubaya pia yupo.
Sawa sawa.
Sawa kabisa. Unaweza kuona jinsi gani shetani anavyojibadilisha. Biblia inasema shetani hujibadilisha ili awe mfano wa malaika wa nuru. Na yeye hapa ametuonyesha jinsi gani hata hao wanaojibadilisha badilisha, wanavyogeuka geuka, kuonyesha kwamba shetani naye hata kama wewe ni muamini au uliyemwamini Kristo Yesu, usipokuwa makini, anao uwezo wa kuja kama mfano kwa mfano wa malaika wa nuru na ukadanganywa na ukapoteza. Paulo anasema kwa kitabu cha Wakorintho, asije akapata shetani kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kuonyesha kwamba ufahamu wao upo juu sana, na ikiwa ufahamu wao upo juu sana, sisi tunawaweza kwa sababu ya mamlaka tuliyopewa na Kristo Yesu. Mamlaka hii ni ya mbinguni na duniani. Kwa hiyo sisi hatuogopi hawa Maimuna, Makata au majini, kwa sababu ya mamlaka iliyowekwa ndani yetu ya Kristo ni kubwa. Sasa nataka hapa kidogo aweze kutuelezea kwamba je, alishawahi kumfanyia mtu ubaya wote kwa njia hiyo?
Kiukweli mimi sijawahi kumfanyia mtu yote ubaya kwa njia hiyo. Kwa sababu mimi hata kama nilipokuwa nikipambana, yani nilivyokuwa nasikia mtu uwe mganga, mimi nilikuwa ninatamani siku moja nikiwa mganga pengine nisaidie watu. Lakini nilikuja kutishika pale siku moja mwalimu aliponiagiza kwamba niende njia panda, nikiwa nimejifunga kaniki kwa ajili ya kusaidia watu. Sijui kama naeleweka. Yaani usiku wa manane, saa 8 ya usiku, unavaa kaniki, unaenda kuwasaidia watu njia panda. Kwa maana hiyo watu mnawalaza njia panda, misili ya watu marehemu mnawalaza, mnaanza kuwafungua kutokana na matatizo mtu alionayo. Yaani inafika hatua mtu anafika pale anaogopa, anasema nimekutana na wachawi. Kumbe mtu una akili zako timamu.
Na swali langu lingine hapo kama mtangazaji, unavyokuwa kwa sasa hivi umeshamwamini Yesu, Bwana Yesu Kristo, na ni mwinjilisti mzuri tu, tunashukuru sana. Lakini je, wewe bado elimu ya hao majini unayo? Unaweza kuyafanya hayo majambo ukiwa huko? Yaani simaanishi kwamba uyafanye, bali elimu hiyo unayo. Je, unaweza ukayafanya hayo majambo aliyakuwa bado hupo huku unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu?
Hayo mambo siwezi nikayafanya, ila hayo mambo yananisaidia mimi kujua kwamba nipambane vipi na hao ambao ni washirikina. Kwa sababu mshirikina tayari ninajua kwamba hata kama nikiingia kwenye maombi nina uwezo gani wa kumpiga, yani wa kupambana na mchawi au kupambana na hizo njia, ila siwezi nikasema kwamba nitumie tena zile njia. Ni jambo ambalo haliwezekani.
Makata au Maimuna wakisema waje sasa hivi wakuzingue, unawatolea siri zao, unaweza kupambana nao?
Yaani naweza kupambana nao, na ndio maana nikatoa kinachoniaminisha mimi ni kwa sababu ninaye Mungu wa majeshi.
Ni kitu gani ambacho kimekuaminisha hivyo? Ni kitu gani ambacho? Sawa sawa.
Kabla sijadondoka yeye kashatangulia mbele yangu. Kwa maana hiyo siwezi nikawa nao wala mashaka.
Ndio.
Yupo Mungu wa majeshi.
Baada ya wewe kuingia katika Ukristo, bila shaka ulisema mwanzo pale awali kwamba mume wako ni Muislamu.
Hebu tupe kidogo historia ya familia yako hapa. Nini kiliendelea baada ya kuwa Mkristo?
Kabla sijawa Mkristo, mimi na mume wangu nilianza kuingia makanisani. Baadaye ya kuhangaika huku nikawa sielewi, nikawa ninaenda mpaka kwa wale wanaojiita manabii. Kuchukua mafuta, kuchukua maji, yote ni kuhangaika, maisha yanakupeleka popote. Nikawa ninaenda ninachukua mafuta, nachukua maji, muda mwingine najificha bila yeye kujua. Lakini alipokuja kugundua kwamba mimi naingia kwenye makanisa, hapo vita ndipo vilipoanzia. Lakini swala lile lilinipa mimi kupiga hatua moja mbele. Na kabla sijaingia pia kwenye Ukristo, nilisafiri kwenda mkoani kwenye familia yangu. Na familia yangu pia ni kidogo, mama ameokoka, anamjua Mungu. Kwa hiyo mama akawa amenishauri, akaniambia unatakiwa sasa kumshika Mungu. Na kweli yeye ikanipa pointi ya msingi. Kwa hiyo nilipotoka Bukoba kuja huku, nikaja na akili moja kwamba sasa hivi inabidi nisimame na njia moja. Sitojali kwamba mume wangu ni Muislamu au ni nani. Nikawa ninaenda kwenye makanisa. Nikitaka kuingia kwenye makanisa ambayo liko sahihi, anakuambia nenda kwenye kanisa fulani. Kwa hiyo ikawa ni mvurugano mpaka tulipoachana. Alipoamua kuondoka, na mimi ndo nikasimamia pale pale, nikasema lazima nisimame kwenye njia moja. Kwa hiyo nikaangalia, sitoangalia mume bali nitamwangalia Mungu peke yake, kwa sababu naamini kwamba kwa Mungu wapo wanaume ambao ni sahihi kwangu. Kwa maana Mungu atanipa mume ambaye ni sahihi kwangu. Kwa hiyo hilo kwangu alikuwa ni tatizo.
Na uone kama umemwacha, kama wewe unaamini Ukristo ni dini sahihi, uone kama umemwacha mume wako katika upotofu aliyakuwa wewe umeshapata wokovu, kwa nini usimuokoe na yeye akaepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu?
Kama angelikuwa anaweza kuokoka, basi asingeondoka, kwa sababu mimi aliamini kwamba mimi siwezi nikatoka kwenye Uislamu kaenda kwenye Ukristo. Kwa maana hiyo mimi nimeenda kinyume na yeye. Kwa maana hiyo nuru haiwezi kukaa na giza. Penye nuru giza alipo. Giza linakaa na giza. Kwa maana hiyo yeye aliona kwamba mimi siwezi nikakaa kwenye nuru, yeye akabidi aende pembeni, na mimi nikaona lazima nipate nuru. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Yeye akabaki na dini yake na mimi nikamwangalia Mungu.
Vipi kuhusiana na familia yako, yani watoto?
Yeye mtoto wangu ni yupo ambaye tulizaa naye, lakini pia aliamua kumchukua kwa sababu yeye anataka mtoto wake awe shehe na mimi nilitaka mtoto wangu awe mchungaji. Kwa hiyo kwa sababu ni mtoto ili lisimuasili, ikabidi aende na baba yake.
Sawa sawa. Naomba nirudi hapo kwa mwalimu mchungaji, watazamaji wanasikiliza hapa, huenda kutakuwa na funzo hapa. Liko vipi hili katika upande wa sheria katika Biblia? Kwa upande wa watoto, mama Mkristo, baba Muislamu, hili liko vipi? Na mtoto akifa kwa mfano katika Uislamu na mama anafahamu wokovu ni Ukristo, hukumu yake kwa Mungu iko vipi? Jukumu linakwenda kwa nani hapa?
Hapo kwanza mtoto kama mtoto moja kwa moja anapozaliwa yule, kama kazaliwa kwenye Kristo, anakuwa anatembea chini ya neema ya wazazi wake mpaka anapokuwa mwenyewe aamini na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hata kama angekuwa ni mtoto wa mchungaji, lazima anapokuwa aweze mwenyewe kukiri na kuamini, kwa sababu asipokiri na kuamini, ina maana bado yeye hajaweza kuokolewa. Na mtoto anapokuwa upande labda baba yake yupo upande huu na upande huu hapa, mara nyingi wanapokuwa huwa wengi ndio wanafanya maamuzi yao wenyewe, lakini mara nyingi inapendeza zaidi wazazi wanapokuwa pamoja wakamlea mtoto katika upande mwema. Ikiwa baba haamini alafu mama ameamini, Biblia inasema kwamba kile kinachozaliwa hakiwezi kuitwa haramu, bali mtoto atatembea chini ya neema ya mama. Mama sikishaamini hawezi akawa kwenye neema ya baba, kwa sababu baba bado hajaamini, lakini mtoto anakuwa yupo chini ya neema ya mama mpaka pale atakapofikia umri wa kujitambua, na yeye mwenyewe achukue maamuzi yake chini ya neema.
Asante sana. Jini Makata huyo hapo. Bila shaka humuogopi Jini Makata. Unashauri nini wale ambao wapo katika hali hiyo ya uganga uganga, Ya ujinga ujinga kwenye upotovu waliokuwa wanafahamu kabisa nimepotea na wanang'ang'ania huko huko. Na wewe umetoka huko, nafahamu unafahamu vyema kabisa madhara ya huko, nini ambacho inawapata kama furaha, faida, hasara, unafahamu. Unashauri nini wewe ambaye tayari umeshapata wokovu?
Kwa kweli mimi ambacho nashauri kwa wote ambao wananisikiliza, pengine wakawa wapo kwenye njia ile ambayo mimi nilikuwepo, ni vyema wangechagua njia iliyokuwa sahihi. Na njia iliyokuwa sahihi ni kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Maana hayo yote ni ya chini ya jua, na baada ya dunia kuna maisha ya baadaye. Ni heri wakamchagua Mungu na wakafuata njia iliyokuwa sahihi.
Ni heri wakamchagua Mungu na akapata njia iliyokuwa sahihi. Mtazamaji unatizama, ni heri umchague Mungu na ufuate njia iliyokuwa sahihi kwa usalama wa nafsi yako mwenyewe. Subscribe katika chaneli yetu hii kuendelea kupata makala mengi mazuri kama haya. Na ikiwa huelewi, achia maoni yako kupitia njia ya comment, utakujibu hapo kwa lugha yoyote ile ya kimataifa, utatuelewa hapo. Na una swali lolote la dini, achia hapo. Lakini pia tunaruhusu mtu yoyote kutupigia simu, tutaachia namba yetu ya simu hapo. Utatupigia simu ikiwa una swali lolote ama ikiwa unahitaji kuonana na mchungaji ili kupata maombezi na vitu vingine mbalimbali katika huduma za kiroho. Tupigie kupitia namba ambayo unaiona katika runinga yako hapo. Naitwa Daktari Degrito. Tunamaliza kama hivyo.